Vipi? Hii ni FGA TV na ni mimi mtangazaji wako Frida George. Leo tupo katika shule ya Fountain Gate Academy. Wana jambo lao, wana pre-form 1, welcome pre-form 1, na tutakuwa na wanafunzi kadhaa ambao watajielezea wana vipaji gani ambavyo wataenda kutuonesha siku ya leo. Sasa tuende tukawaangalie wanafunzi wetu ambao watakwenda kutuonesha wana kipaji gani, mwenye kuimba ataimba, mwenye kucheza atacheza. Twende kwa pamoja tukawaangalie wanafanya nini. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Ahmed Kasongo.
Unasoma kidato cha ngapi au darasa ngapi?
Kidato cha kwanza form Parrot.
Kwa majina naitwa Lilian Bahati Chonya, nasoma kidato cha kwanza Parrots.
Wow. Na hawa bila shaka ndo walengwa wa tukio hili. Sasa unaweza ukatuambia we katika event inayofanyika leo unahusika na kitu gani katika event hii ya leo?
Katika event ya leo nahusika na talent ya kuimba.
Wow, kumbe unajua kuimba. Aha, jamani, huyu ni mshiriki katika event ya leo, yeye ataimba. Lakini sio mimi peke yangu, hata mtazamaji ungependa kujua ataimba nini au ana sound vipi akiwa anaimba. Hebu tupe kidogo, ukiwa unaimba ipoje?
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wow, mpenzi mtazamaji, umeweza kuona jinsi sauti ilivyo nzuri, na hii ni intro tu, bado hajaanza kuimba. Vipi na wewe unashiriki au unamsindikiza best yako?
Nashiriki.
Unashiriki kwenye kuimba na wewe?
Mimi nashiriki kwenye model dance.
Wow, okay. Unaweza kutuonyesha kidogo una dance vipi kidogo?
Utaona kuna show yenyewe jinsi show itavyoanza. Mimi ni dancer mzuri, kila kitu. Hiyo hii itakuwa tunaitwa introduction, lakini everything itafanyika kwenye show yenyewe.
Na mbele yako tupo na kiongozi wa michezo pamoja na maafa. Yeye atatuambia wamejipanga vipi katika kuhakikisha shughuli hii inamalizika vizuri kabisa na kila mtu akaridhika na kufurahi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Said Haruna.
Ya, wewe ni kiongozi wa michezo. Hebu tuambie umejipanga vipi katika hii shughuli, wewe kama mwanafunzi lakini pia ni kiongozi, mnahakikisha vipi kwamba shughuli hii inafanyika vilivyo bora na kila mtu ataenjoy?
Kwa kujipanga tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri sana. Kwenye shughuli yetu kutakuwa na mambo mengi mazuri kama mnavyotegemea. Kama mnavyojua shuleni kwetu kuna wengi wana michezo, wacheza dancing, ngoma za asili. Kwa hiyo tumepanga shughuli yetu hii kwa kuonyesha vipaji vya wanafunzi wetu ili tujue kipi wanachotaka wanafunzi, wanachopenda. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana ya hivyo yani.
Wewe ni kiongozi, bila shaka na wewe utakuwa una kipaji chako. Una kipaji gani wewe kama kiongozi?
Mimi kama kiongozi nina kipaji cha kucheza mpira.
Wow, vizuri sana. Unaweza ukatuambia kwa ufupi kabisa, wanafunzi wale ambao hawana uthubutu na vipaji vyao, unawashauri nini wewe kama wanafunzi wenzako, wewe kama kiongozi?
Kama mimi kiongozi na shauri waweze kujaribu kufanya shughuli mbalimbali, kama unaweza ukajaribu kucheza mpira, kuimba, ku dancing, wanaweza kujaribu, wanaweza kashinda. Na naamini hamna mtu ambaye hana kipaji. Wote duniani tumeumbwa na vipaji.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Upo good kabisa?
Nipo good.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Sabri, nasoma kidato cha kwanza Parrot.
Wow. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Abdulasi Jumanne, nasoma katika shule ya Fountain Gate Dodoma, kidato cha kwanza.
Wow. Ehe, tuambie una kipaji gani ambacho unaenda kutuonyesha leo? Kwanza leo ni siku ya event. Mbona mpo katika sare kama hivi eh? Hamjawaka bado. Nini tatizo?
Muda wa kuwaka utafika tu. Twende kuwaka.
Usiniambie. Aha, mimi nataka uniambie kipaji chako wewe ambacho unaenda kuonyesha unyama siku ya leo. Mimi najua wewe mnyama, eh? Wewe mnyama, basi niambie una kipaji gani ambacho unaenda kuwaonyesha wana leo kwamba leo unaua?
Mimi kipaji changu ni kudance.
Wow, kumbe una dance. Hebu tuibie kidogo.
Niimbe.
Tuibie kidogo dance. Umetuambia una dance mjomba, eh? Hebu tudance kidogo tu tuone kwamba kweli huyu ni mnyama. Kidogo tu.
Kuna mzuka wake, muda sijapata mzuka bado kudance.
Basi fresh, haina noma kula hii. Aha. Jamaa, niambie una kipaji gani ambacho unaenda kutuonyesha siku ya leo?
Leo naenda kwenye comedy. Naweza nikachekesha, kuimba, nacheza pia na mpira.
Wow, kumbe huyu tupo na comedian. Kwa hapa anaweza akatuchekesha tukacheka. Mimi nataka hebu unichekeshe kidogo tu. Unaweza kunichekesha?
Sawa, naweza. Ila jamani, jamani bwana jamani, kuna vitu vinauma kwa kweli. Yaani kuna vitu vinauma. Yaani ushawahi kwenda unakuta pale tupo uwanjani, unapewa pasi nini, unacheza mpira. Watu wanasema, "Oh, unajua hata shule nini?" Sasa unaenda pale bwana, wanakuambia, "Oh, mkubwa, mama kapika chips yai kule nyumbani, wai." Mjomba, nimevuka jasho, nimechoka, tumbo empty. Nasema afu kweli ngoja niwahi chips nyama na nini kule. Naenda nyumbani, nasema maza njaa inaniuma vipi msosi? Nasikia harufu nzuri, kuja kuangalia ugali na dagaa wa kumenya.
Basi haina noma, haina noma, usiendelee, umetisha, umetisha, umetisha sana. Na tupo katika ukumbi ambapo muda sio mrefu event itakwenda kufanyika hapa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mambo yamesha taradadi vizuri kabisa, ukumbi umekwisha pendeza. Hapa ndipo utakapomalizia. Nikusihi tu usiache kuiangalia FGA TV, ndio habari ya mjini. Bye bye.